Umekuwa ni mtu ambaye umekulia pwani, unafahamu muziki mzuri na sifa ya watu wa pwani, tunasema tune za muziki na vitu mbalimbali. Kauli ya Zuchu uliona juzi kati ile kutaka kushindanishwa na wanaume kwenye kuandika.
Kufanya nini?
Kushindanishwa na wanaume kwenye kuandika.
Ya Zuchu. Ya, nimeiona.
Alikuwa sahihi pale?
Mziki ni tuna kitu kinaitwa, let me talk about this. Mziki kuna kitu kinaitwa, kwanza ujue kuimba. Pili ujue trending yako inakwendaje. Umeshanifahamu vizuri eh? Alafu mwisho wa siku mziki una kitu kinaitwa bragging. Umeshanifahamu?
What do you mean by bragging?
Bragging, kubrag.
Mkwala nini?
Yani mikwara. Yeah. Kuna kitu kinaitwa brag. Umeshanifahamu vizuri. Na ndio maana leo hata sisi tukipendeza, kuna mtu atakuzidi ambaye ameweka kicheni chake kikali tu cha dhahabu. Anakwambia unaijua hii gramu 2, gramu 3, gramu 4. Kwa kuna kitu kinaitwa bragging. Umeshanifahamu vizuri. Na kwenye mziki wetu tulifeli kwenye hicho kitu. Na hiki kitu kwenye muziki wa hip hop anacho Mr. Too Sugu, ambapo ndo akajiita Too Proud, Too Sugu, sui nani, na katika wimbo wake mwingine anakuambia kwamba yeye ndo msanii ambaye anaongoza kwa kunywa kinywaji ghali, kileo ghali kuliko msanii mwingine yeyote. Ile ni kwa sababu ya bragging. Umeshanifahamu vizuri. Mikwara inabidi inatakiwa kwenye game yetu tunaikosa. Leo Wizkid anaingia akikaa, akiingia akikaa, anaingia kwenye private jet anapiga picha. Diamond anaweka meno yake anasema this is sio nini, it costs you a lot, sio na nini. Bragging tunahitaji pia kwa wasanii wa kike kama hivyo. Yeah, bragging ni kitu kizuri kabisa.
Sema mjeshi, ulimuona kauli yake kwamba ngoma zenu 10 sasa na ngoma yangu moja.
Ile naye pia bragging yake, lakini kiuhalisia turudi mtaani,
Tuchukue mtaani hapo tuulize raia watatu hapo. Zuchu, tuulize Zuchu na Ruby nani mkali?
tuulize hapa na nani, tuulize hapa wewe na wewe tema mata chini.
Zuchu na Ruby. Tuulize. Mimi ni shabiki wa muziki wote. Na mimi naweza kuwatofautisha na kila mtu anasikiza ngoma zake. Ila sasa kwenye uandishi tuingie mtaani tuulize watu.
Uliza kwa sababu ngoja nikwambie, tunyanyuke, tutauliza hapa watu vizuri kabisa, lakini kimsingi nikwambie Zuchu kwa East Africa tayari ana subscribers wake wengi, subscribers kupitia YouTube, ana uwezo wake, ana hit kwa uandishi wa kuandika.
Tunyanyuke, twende tunyanyuke. Sasa tunazungumzia uandishi.
Unataka tuulize watu?
Wenzetu.
Tuulize, twende.
Wenzetu. Njoo.
Cameraman lete.
Mimi nataka tuende tukaulize hapa watu leo. Kati ya sema mate chini. Kuna mashabiki. Mimi sina upinzani ila kwa sababu nimekuuliza Babu Idi, nani anaandika sana hapa? Ngoja tumite mwamba yule pale. Au tuvuke kwanza ng'ambo. Hakuna gari.
Tumuite barabara au unasemaje?
Tuvuke ng'ambo.
Ni wewe huyu hapa.
Hakuna baya.
Mwamba huyu.
Ngoja tuanze na mwamba. Ngoja tuanze na mwamba.
Mwamba huyu hapa.
Bwana mzee, inakuwaje? Uko poa?
Muulize
Niko poa.
Samahani.
vizuri.
Niko na Babu Idi hapa, mtangazaji wa Wasafi FM Mashamsham.
Swali nauliza mimi au?
Ehe. Naomba niulize swali au ngoja kuulize swali. Babu Idi, uliza swali.
Haya. Eh bana, mambo vipi?
Ah, fresh.
Shwari kabisa.
Fresh.
Kwa sasa hivi tuna wasanii, tuna mabinti wa kike wengi wanafanya vizuri. Hawa ndugu zetu wa media wamekuja kutuuliza, wewe unavyohisi kati ya Zuchu na Ruby, nani mwandishi mkali zaidi kwenye kati ya wasanii hao wa kike?
Ah, hilo swali gumu kidogo. Sababu mimi bana sio mfuatiliaji sana wa nini hizo.
Wewe unaonaje nani mkali hapa?
Hapo na Zuchu hapo.
Zuchu mkali. Mwamba, mwamba njoo mara moja, njoo mara moja, njoo mara moja, dakika moja tu. Ngoja basi tumalize na fundi yule pale. Fundi anaweza kana jibu. Fundi anaweza kana jibu. Eh bwana, mwamba huyo hapa, mwamba katoka kupambana. Inakuwaje?
Kama kaa.
Kama kawaida.
Unyama?
Good.
Safi. Eh bwana, hapo kuna swali. Zuchu na Ruby, nani ni mwandishi mkali wa mashairi? Kwa unavyoona wewe.
Kwa mimi nawapa wote.
Anasema kuna mmoja atakuwa amezidi.
Kwa sasa hivi
Sasa hivi.
Mimi nawapa wote.
Chagua mmoja. Basi tumalize na mama pale au?
umezabi mkubwa pale.
Mpaka hapo unaongoza eh?
Bado unaongoza kwa kura.
Unaongoza kwa kula. Ila mimi sijakutajia nani. Bana Baby Madali sema Zuchu mkali. Ngoja tumuulize mama. Mama, shikamoo.
Ah, bi mkubwa ametoka sokoni.
Shikamoo.
Bi mkubwa, shikamoo.
Naomba tukuulize swali kidogo. Shikamoo.
Mama anasikiza mziki huyo.
Mama unasikiliza muziki?
Mie
Hata mara moja moja. Unafahamu Zuchu na Ruby?
Nawafahamu.
Sawa. Kwa unavyoona wewe, kati ya Zuchu na Ruby, nani ana maandishi mazuri? Nyimbo zake zina maandishi mazuri, yani ana maadhi mazuri ya kuandika.
Ruby.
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 Okay. Mama akasema Ruby, kwamba Ruby anaandika, mama ana tayari ana moja.
Mama na tayari tumeshapata
Kwa hiyo tunamaliza vipi?
Haya, tulieni kitu kimoja, bado hatujamaliza.
Kwa bado hatujamaliza.
Hatujamaliza.
Liza, tema mate chini, tema mate chini. Ngoja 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 tumalize tu hapa kwa mtoto huyo hapa labda. Mambo.
Poa.
Unaitwa nani wewe?
Sharifa.
Sharifa, unasikizaga muziki?
Hapana.
Sharifa sikilize muziki.
Hapo sasa umeingia swali, umeingia mtungi wa vibwengo.
Kwa basi tufanye tumebalance.
Twende twende, tutatafuta tutapata wapi?
Tufanye tume
Chuma hiki hapa hiki.
au tumuulize meneja KB kwanza pia.
Tulia.
Chuma hiki hapa, chuma. Chuma. Wewe ndio utakayeamua matokeo.
Kama kawaida, wewe ndio unaamua matokeo ndugu yangu hapa kwa uzuri.
Wewe ndio unaamua matokeo ya hapa.
Tuna ubishani hapa. Bwana, anaitwa waandishi wa habari, anaitwa Kasamaru. Tuko hapa na AV Media, tuko na BONGO TRENDZ, tuko na Cas Media. Mwanangu, sasa hivi unasikiza nyimbo za msanii gani kati ya Ruby na Zuchu?
Kati ya Ruby na Zuchu.
Na Zuchu.
Mimi sikilizi zote hizo, sikilizi.
Wewe unasikiza hip hop?
Unasikiza hip hop?
Hapana, hata hip hop wenyewe sikilizi.
Wewe usikilize muziki. Basi ngoja tumalize na mwamba.
Sana namsikiliza Alikiba mimi.
Haya.
Unasikiza Alikiba tu.
Mimi nampenda sana Alikiba.
Alikiba.
Nice. Bana.
Ndugu yangu huyu hapa, ngoja ngoja sasa usikie kete ya mwisho. Bwana, mimi naitwa Idris Kitaa. Tupo na AV Media, BONGO TRENDZ TV na Cas Media hapa, au sio?
Na Cas Media.
Asi.
Wewe kwa sasa hivi kati ya wasanii hao wa kike ambao wamefanya vizuri Tanzania na tunawote tuna appreciate ni dada zetu, au sio? Tunataka wawe wengi zaidi. Zuchu na Ruby, nani unaona kwenye ngoma zake sasa hivi anakukosha wewe?
Ah, ujue mwanangu hapo sasa hapo.
Yaani wajibu tu mmoja tu.
Ujue kuna vitu fulani viko yani viko tu online vinaonekana kabisa.
Wewe mtajie mmoja number 1.
Sikiza anavyokujibu hapa.
Ni Zuchu tu tuseme ndo nyama sawa.
Babu Idi, tumjengee sanamu nini hapa makumbusho?
Wasanii wake namjua ni Zuchu tu, si kwa sababu ndo labda nani ndo pisi ya Monde mimi sijui, lakini ni Zuchu tu na.
Zuchu. Mambo ya mahusiano yake achana
Yao tuachane nayo.
Basi tumalize kwa meneja anayejua muziki.
naye. Ngoma gani unaikubali?
Ah, yani kwa haraka haraka hapo. Da. Ya kwa haraka haraka hapo. Sababu zipo nyingi sana shinda hata ni sababu kama asilimia zote nazikubali.
Yoyote.
Sasa
Hata ile ambayo shemeji anaipenda.
labda ambao kwa haraka haraka hapo ile nani ile see. Sukari na yenyewe unyama lakini da sema yani nyingi tu sasa. Nyingi sana.
Ila sukari ndo unaikubali sana.
Kwa sababu sana sana nazipenda zile ambazo yani kama nasifia fulani nini msela sasa kwa
Kama ile raha kupendwa raha.
umeona kwa ni ndio kama hiyo.
Umetisha bwana. Bwana wapi unaenda huku?
Baridi bwana. Ah, naingia zangu hivi nani kijito nyama hapo.
Okay.
Sawa sana bana.
Nikuulize, juzi kati hapa kulitokea kitu kimoja hapa. Bwana, tumepatiwa kitu kibaya sana kusema kweli. Standard Gauge unamjua?
Sana geji ah huyo.
Da, yule mwamba bwana kakata moto juzi. Umfahamu?
Ah, huyo simfahamu.
Ila alizingua kinoma ni.
Huwa
Sasa ndio kama hiyo.
Sasa watu kama ambao wanakuwa wanazingua zingua kwenye raia, kitu gani ambacho kinatakiwa kifanyike? Standard gauge au kitu gani afanye standard gauge?
Hao wanaozingua?
Huyu standard gauge leo ungepata nafasi ya kumshauri, ungemshauri kitu gani?
Anikurekebisha tu, hamna kingine.
Ajirekebishe standard gauge.
Rekebishe tu sababu anaweza kajikuta yani anauponza sio unajua.
atatuponza.
Anatuponza standard gauge. Sasa standard gauge imeausha sana. Mambo vipi? Msikize Babu Idi hapa kutoka Wasafi FM.
Mdogo wangu mambo vipi? Ujambo? Mimi naitwa Idris. Wewe unaitwa nani? Unaitwa Frenki. Frenki, unapenda mziki? Tuna wasanii wengi sana wa kike ambao walifanya vizuri. Kuna Lady Jaydee, kuna Racy, kuna Nandy ambaye anafanya vizuri zaidi, lakini pia kuna Ruby na Zuchu. Sasa swali ni moja, unasikiliza ngoma za nani hasa kati ya Ruby pamoja na Zuchu?
Zuchu.
Okay.
Haya bwana, masomo mema.
Haya.
Idris Kitaa ameua.
Twendeni.
Sema Babu Idi una moto eh?
Nakwambieni, yani hamna
Kwa Baby Madawa pale kulake ilikuwa imefeli. Maana alisema Ruby ni mkali, yani Zuchu amfikii kidogo, amfikii hata kidogo.
hapana, ngoja nikwambie kitu kimoja. Mziki una zama zake. Wote ni wakali na tunahitaji wasanii wengi wa kike wawe kwenye mziki wetu. Lakini kwa sasa hivi ni dunia ya Zuchu. Zuchu tuko naye. Zuchu ametoa IST juzi, hujaona?
IST.
Chota Miela. IST katoa IST mbili. Na leo nyingine inaweza Ijumaa inatoka nyingine.
Zuchu mwenyewe naye kabisa.
Anaikabidhi yeye mwenyewe.
Sema mnanishawishi nicheze chota miela ujue.
Cheza cheza cheza, cheza ndugu yangu.
Kachota miela mimi.
Chota mara nyingi uwezavyo. Hatubagui, hatuchagui, atakayetuza.
Kazi ni kwako.
Nakwambia. Haya, umekubali sasa Kasaba.
Mimi nijaribu kuona tu comment za watu. Mimi sijataja msanii gani ambaye namsikiliza sana katika wote. Mimi nasikiliza wasanii wote wa kike.
Umekubali?
Na wote nawapenda, wasanii wa kike wanafanya vizuri, akina Sarafina wanafanya vizuri.
Mimi nakubali kuna wasanii wengi sana wa kike katika era yetu na tunataka waongezeke wasanii wengi sana wa kike. Kuna Nandy anafanya vizuri sana, one of my favorite, lakini pia mimi namkubali sana Sarafina na ngoma zake nayo. Kuna ngoma yake nikipata mshahara ndo naipigaga ile. Upo nyonyo nipo titi. Umeshanifahamu vizuri. Alafu kuna nani bwana Haitham. Kuna nani mwingine msanii wa kike mwingine tuseme karibu wote. Kuna Frida Amani, kuna anatisha anachana vibaya mno, japokuwa kiuno ameshindwa, anashindwa kupata kiuno. Umenielewa vizuri. Lakini kuna wasanii wengi sana wa kike ambao mimi na appreciate na kubali uwezo wao. Akiwepo Ruby. Ruby akipiga sauti zangu za madrasa zinazikumbuka zile. Anaua ile balaa ya palengo. Ana kitu anajua. Ruby anajua, Ruby anajua. Kuna wengi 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 wapo wasanii wa kike.